Qur'an, Sheikh,
Naam.
Mhm.
nadhani ni sura Tauba, Allah aliposema kwamba hata kafiri akitaka umpe amani,
Mhm.
Naam.
umpe amani akae ndani ya nyumba yako, umpe maneno ya Mungu, akikubali sawa, kama hataki umshindikize mpaka ile pala amani yake iko, umwache hapo nini aende zake.
Naam.
Mhm.
Hiyo ndio Qur'an, kwamba hata yule ambaye si Muislamu kamwe, lakini unaishi naye na amani, akitaka umpe amani kwako, umpatie ile amani.
Naam Shekhe, kuna binti mmoja hapa kutoka Kibra amepiga simu.
Mhm. Aha. Ndio.
Nafikiri tumalizie na hayo maswali yake. Swali la kwanza alikuwa anasema kwamba hao mashekhe wanatushindikiza kuhusu umoja, lakini asema pia wakati mwingine huja
Aha.
Tunawagawanya.
Eh.
tunawagawanya.
Eh.
Alafu akazungumza pia kwamba je, kumsifu Mwenyezi Mungu kupitia anashidi ni vibaya? Labda tumalizie maswali.
Tuzungumze hili swali la Arafa.
Naam,
Ametaja Arafa ya Saudia.
naam,
Twapenda kumfahamisha dada yetu kwamba hakuna pahali imeandikwa kwamba kufunga ile siku ya Arafa ni siku watu wamesimama.
Mhm.
Hakuna. Hiyo ni katika yale masala ambayo sisi twagawanywa.
ili sasa umoja uko hapo kulingana
Kwani umoja ule ambao Mungu na Mtume umeusisitiza ni umoja wa kufunga siku ya Arafa peke yake?
Shekhe, ningeomba umwache hapo, Juma ingine umweleze kiurefu aelewe, maana time zimeisha.
Naam.
na kweli.
Mhm.
Naam.
Wasemaje Sheikh Omar?
Nafikiri
Naam, kwa ajili ya wakati.
Sawa. Kwa hiyo twakuomba dada yetu, Ijumaa ijayo tutapata labda kama hata dakika 10 nzima tukueleze Arafa ni nini na Waislamu wahitajika kufanya nini,
ni muhimu sana shekhe, kwa sababu hili watu walichukulia kwamba watu wakisimama kule ehe, ehe, kwa hivyo itabidi kulingana na ufahamu wake aelezwe ili
na huku lazima tukae, wao wakisimama si tuketi. Hapana, huo sio Uislamu, huo ni kuwagawanya Waislamu.
tunawashukuru sana ndugu zetu ambao walitufuatilia au walitegea kufuatilia kipindi cha Bustani la Manufaa. Nadhani wamefaidika kwa mengi na ndio lengo la kufaidika. Inshallah tutakutana katika kipindi kijacho, katika wiki ijayo. Mwenyezi Mungu atupe uhai mpaka huko tukiwaaga kwa leo na kuambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Fadilatu Sheikh Said Muhammad, mwenyekiti wa kikao hiki chema cha Bustani la Manufaa, Sheikh Fadilatu Sheikh Ali Ausat na Fadilatu Sheikh Awadh, nyote Allah awapatie siha njema, afia na afua, awajalie umri wenye manufaa kwenu na kwetu sote ka ummati Rasul. Na wewe msikilizaji pia uwe na siha njema. Dua hii ituchanganye sote panapo majaliwa yake Lahimanani. Juma lijalo siku kama ya leo, wasaa kama wa leo, katika kipindi Bustani la Manufaa. Umekuwa nami mtu mzima Omar Abud kuanzia mwenendo wa saa 1 hadi sasa napokuacha mikono salama kabisa ya vipindi vilivyosalia Ijumaa hii ya leo. Kutoka kwangu mtu mzima Omar Abud, bye bye for now.
المواقف نختلف، هذه الحقيقة نقر فيها.